Kisumwa oye! Ndugu zangu wamesema mengi, mimi na mambo mawili matatu, sababu mengi tumekwisha fanya kwenye kata hii. Hapa tuliposimama, nijieleza, wamesema viongozi juu ya zahanati hii. Hii zahanati ya watu wa Kisumwa, bila uongozi imara, bila kusimama kidete, hii zahanati msingeweza kupata fedha na wala isingefikia hapo ilipo, kwa sababu mliambiwa mmejenga thamani ambayo haipo. Kisumwa oye! Nikasema hamna. Nimefanya mikutano miwili pale Kisumwa, tena hapa hapa nimeshafanya mikutano miwili, tunakumbuka, na nikatoa fedha yangu hapa. Mabati 90% yaliyoko hapo juu ya fedha yangu ya mfukoni mwenyewe, wala sikuazima kutoka mahali popote. Nilileta mabati kwa hasira, nikasema ile zahanati imekaa muda mrefu, wamejenga boma muda mrefu, wananchi hawana matumaini, wakina mama wanateseka, alafu bado tunazungushwa. Nikaleta mabati kwa hasira hapa, na ndio 90% mnaona mmepaua hapo juu. Sikuishia hapo, nilipokuja kufanya mkutano hapa baada ya kuwa nimeleta mabati sasa, halijapigwa hata plasta hili jengo. Mkaniambia, Mheshimiwa Mbunge, tumekwama, tuongeze fedha nyingine, tunateseka hapa, wakina mama kujifungua wanaenda umbali mrefu, wengine wanaenda Rabu, wengine sio wanakwenda wapi, umbali mrefu sana. Mkaniomba hela nyingine hapa, nikamega tena milioni 3 kwenye mfuko wa jimbo, nikawapa, ikafanya shughuli humu ndani. Ukichukua ile 3 na 3, maana yake kwenye hili jengo, kwenye fedha za miradi ya wananchi, mimi milioni 6 yangu ipo imetulia hapa jamani, sinipigie hata makofi. Lakini sikuishia hapo, maboma ya wilaya hii ambayo nimeyajenga kwenye mikono yangu, nilikuwa mbunge kwa miaka 3. Tumejenga maboma mpaka sasa maboma 14 ambayo yanafanana na maboma yenu hivi. Tena ya kwa yenyewe mengine ni ya kisasa mazuri. 14 kwenye miaka 3. Lakini tumekamilisha zahanati ambazo zimekamilika kwenye utawala wetu huu, mimi na Dr. Samia. Zahanati 11 zinatoa huduma kwenye wilaya hii. Pigeni mama makofi mengi. Kwa hiyo hamkuwa wenyewe. Maboma yalikuwa 15 ukiweka na la kwenu, na yote hayo 15 yanataka yapewe milioni 50 ili yakamilishe. 15 kwenye wilaya yamejengwa na wapiga kura wangu, na lingine ni nyumbani kwetu pale kijijini, na yenyewe ilikuwa ni boma limejengwa. Kwa upendeleo mkubwa, nyinyi watu wa Kisumwa, kwa kutambua mchango wenu, mnapolipokeaga hapa na Lilandi, tunacheza wote hapa, nikasema hapana, wacha milioni 50 kwanza iende kakamilishe zahanati ya Kisumwa. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mjue kwamba mmepewa milioni 50, kuna wengine kule hawajapata. Mmepewa nyinyi peke yake ni zahanati mbili, Nyihara na Kisumwa, katika maboma 14 kwa mwaka ulioisha, na nyinyi mkaingia humo ndani. Kidogo pale kwa huyu diwani ana boma amelijenga miaka nenda rudi, hajapewa milioni 50. Mheshimiwa Rais kawapendelea. Mheshimiwa madiwani wenu hawa wawili wamewasemea. Mheshimiwa diwani amesema hapa vizuri, na mimi nimesimamia hilo. Mmepata jengo hili, Mama Samia amewapa fedha, mpigieni makofi mengi ndugu zangu. Ndio maana nasema Kisumwa hapa sio pa kuzungumza maneno mengi. Nyonge mnyongeni, haki yake peni. Hapa hatutegemei ifike 25 kwenye bose ulipo na mwanangane kura. Omrebe kweli. Mmekaa na jengo hili miaka 40 huko, alafu wale wengine waje wawadanganye kwamba hapana, achaneni na huyo, nendeni na sisi tunayemtaka, wakati nyinyi mlikuwa na boma hapa, hakuna aliyeweka mkono wake. Na nyinyi naye mkubali huo, nadhani hamwezi kukubali, si ndio? Si ndio?